Tatizo kama hili swala la kupigwa hili, kuna fomeni wangu mimi hapa anaitwa Saidi, alipigwa tukiwa tunafunga makola kwenye shimo ya site foreman ambaye ni Mchina, mbele ya mainjinia wa mia walikuwepo na masafety walikuwepo, lakini hakuna hatua aina yoyote ambayo ishachukuliwa.
Lakini baada ya kupata taarifa tukaambiwa wafanyakazi nao kama vile wamesitisha kufanya kazi zao za mradi wakisubiria viongozi waje ili wapate kujua hatima ya ile tukio lililotokea. Baada ya kupata taarifa hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kupitia kwako tulifika hapa tukapata brief note ya kile kilichotokea kutoka kwa uongozi. Baadaye tukaja tukaongea na hawa wafanyakazi na tukajadiliana kuhusiana na hilo tukio na namna ambavyo sisi kama jeshi la polisi tutalishughulikia hilo tukio. Kama ni kosa la jinai lililotendeka, basi taratibu zote za kisheria kuhusiana na hilo kosa la jinai litafuatwa, ikiwa ni pamoja na kuangalia madhara aliyopata yule victim, pia kupata mashahidi wa tukio na kufanya upelelezi wa eneo la tukio. Vile vile yule mtuhumiwa ambaye amefanya tendo hilo au kosa hilo la kijinai achukuliwe taratibu nyingine za kisheria. Na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ukaja wewe mwenyewe hapa ili kuangalia namna ili swala tumelishughulikia.
Sisi kwenye serikali hatuungi mkono, hatupendi kusikia na tunakwazika tukisikia kuna matendo ya watu kunyanyaswa kwenye site hii. Hakuna anayefurahia hili jambo. Hili la vurugu iliyotokea, nitoe maelekezo yafuatayo. La kwanza, aliyefanya hiyo vurugu sio Mtanzania. Ni mtu amekuja ana kibali cha kufanya kazi hapa nchini, na kile kibali kina masharti ya nini afanye, nini asifanye. Nimetoka kuuliza hapa management ya kampuni, mfanyakazi wenu akifanya matendo kama haya, nyinyi kama kampuni mnayakubali? Wananiambia hapana. Mnapaswa mchukue hatua gani? Ziko hatua za kinidhamu. Mimi nasema watazichukua kwa mujibu wa sheria zao, lakini namwelekeza hapa mkuu wa uhamiaji Afande Bulali, yuko wapi? Mkuu wa uhamiaji, mmetoa vibali kwa watu kufanya kazi hapa nchini. Kama vibali vinawaruhusu kuwanyanyasa Watanzania wenzetu, aendelee kufanya kazi. Kama haviruhusu, huyu mtu aondoke. Huyu mtu aondoke. Kama vibali vya kufanya kazi hapa nchini haviruhusu matendo haya, mimi nimetumiwa clip na video clip mbili nimewaforwardia, lakini muongea vizuri afande OCD hapa. Nimecheki na hospitali, huyo mtu alifika kule hospitali na amekiri ametoka hapa. Umesema mtamhoji yeye, mtahoji na mashahidi na kadhalika. Mkijiridhisha kulikuwa na matendo hayo kwa huyu na kwa wengine, hawa watu vibali vya kufanya kazi nchini hapa vina masharti. Kama wamevikiuka, tunawashukuru kwa Tanzania, tunawakaribisha wakati mwingine, lakini kwa sasa watupishe.